KTN.
On Saturday, a section of stakeholders converged at the Moi Educational Center in Nairobi to discuss the growth and challenges facing the Swahili language. During a symposium attended by 19 schools drawn from various counties, the stakeholders underscored the need to form a governing body to oversee the development of the language. They also noted that the widespread use of Sheng has negatively impacted its growth. The stakeholders further challenged media stations across the country to align their programming in favor of Kiswahili and to help students visiting such institutions acquire skills and knowledge in the language. Kenya is expected to join other East African nations in celebrating Kiswahili in July.
Kuboresha matokeo ya Kiswahili. Jambo la pili, tunataka mtazamo chanya, positive attitude ya wanafunzi. Watoto wengi hawapendi Kiswahili, lakini wakitangamana wanafunzi wengine kutoka shule mbalimbali, basi wanafunzi hawa wanakuwa na kujiamini na kujitathmini, kuona ya kwamba kumbe vile walimu wanavyotueleza ni hivyo ndipo.
We've hosted this Kongamano for the past 6 years, and today we are hosting more than 19 schools at MEC, and we are very happy. We've seen many schools participate together with their teachers, and they are doing various activities in Kiswahili.
Tumekuja kutukuza Kiswahili, tumekuja kukuza Kiswahili, tumekuja kushajiisha wapenzi wa Kiswahili wapende Kiswahili zaidi. Kiswahili kinatulea na kinapotulea lazima tukubali kuleleka, na vijana wetu wanakitaka Kiswahili, wanapenda Kiswahili, lakini wasipoelekezwa vizuri watafikiri kwamba Kiswahili si lolote, si chochote.
Kuondoa mtazamo hasi katika somo la Kiswahili na husaidia wanafunzi kujua Kiswahili na kuzungumza Kiswahili na kuwa na ujasiri wanapozungumza Kiswahili.